Kwamba wewe waomba maji na mimi na maji ya uhai, ni maneno ya Mungu ama ya Yesu? Si mawazo ya Yesu. Wewe unatuletea mambo gani ya maelekeleke? 66:1, twende.
Ewe Mtume,
Ewe Mtume,
kwa nini unaizuia nafsi yako na halali?
unaona pale inakuja vizuri kukufafanulia wewe usielewa. Mungu anamuuliza kwa nini unaizuia nafsi yako na halali? Bimaana unajiharamishia. Ukizuia nafsi yako na halali ni kumaanisha kwamba unaizuia. Twende
Kwa nini unaizuia nafsi yako na halali aliyokuhalalishia Allah mtukufu kwa kutaka kuwaridhisha wake zako?
twende maisha. Ndio. Ehe. Unaona kwa kutaka kuwaridhisha wake zako. Twende.
Na Allah mtukufu ni mwenye kukusamehe, ni mwenye huruma kwako.
Ndio. Unaona, kwa hiyo yeye alizuia nafsi yake na yale mambo ambayo Mungu amemhalalishia, na si makosa. Ndio maana Mungu anamuuliza. Kwa hiyo mzungumzaji pale Mungu. Kwa hiyo hapo mzungumzaji Mungu, hakuna mawazo ya Muhammad.
Wacha nikusomee hii aya. Hiyo kitabu yako Qur'ani, hiyo hiyo umetoa. Ewe Mtume, kwa nini unaizuia nafsi yako na halali aliyokuhalalishia nani? Allah. Hii anasema aliyokuhalalishia. Huyu anazungumza anasema, ewe Mtume, kwa nini unaizuia nafsi yako na halali aliyokuhalalishia? Allah bado ni third person. Allah bado ni third person.
Kwani subiri, ndio
Aliyekuhalalishia Allah, sio Allah ndio anaongea, sio Allah anasema mbona unaharamisha nilipokuhalalishia?
ni yeye, ni yeye. Subiri Yusufu, Yusufu, subiri, subiri.
Hapana.
Ukisema si Allah, ukisema si Allah anazungumza na wewe utoe mzungumzaji ni nani? Kama hauna, usikanushe kitu ambacho hauna. Pale Allah anatumia lugha anavyotaka, na staili ya kutumia lugha kama hii iko mingi hata kwa Biblia. Mpe huyo ni kuonesha maiki.
Ngoja kwanza, ngoja, unakuja huko.
Asubiri, asubiri, subiri, subiri, mpe huyo maiki.
Ngoja. Sio tunabishana, tunaelimishana.
Ampe, mpe, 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 mpe.
Hatushindani ndugu yangu. Hakuna mtu atashinda, hakuna mshindi hapa.
Asubiri Yusufu, fuata protocol, peana maiki.
Hakuna mshindi. Hakuna mshindi, hatushindani. Tunataka kuelewa.
Hatushindani kabisa, najua hatushindani.
Tunataka kuelewa, sio kushindana.
Kama ushindani, peana maiki, peana maiki.
Sio kushindana. Sio kushindana. Tuelewe.
Wewe ache upuzi, angalia huyu, hakuna mtu anashindana. Wewe mbona ukiona nataka kutoa point wakatalia maiki? 33:19 Kutoka. Lugha kama hii Mungu ameitumia kwa Biblia, hata katika Zekaria 3:2 iko, soma 33:19. Kwa Biblia pia Mungu ametumia.
Haya mwalimu, inasema hivi mwalimu, 33:19 akasema, nitapitisha
Ndio 10, twende. Akasema, unaona, Mungu anamwambia Musa, nitapitisha wema
wema wangu wote mbele yako, nami
sawa nami,
nitalitangaza jina la Bwana
unaona, Mungu anasema nami nitalitangaza jina la Bwana.
mbele yako.
Subiri mbele yako. Sasa kwa fikira ya Yusufu, nikienda na fikira hiyo nitasema mzungumzaji si Mungu, mzungumzaji ni mwingine, kwa sababu anasema nitalitangaza jina la Bwana. Hii ni fikira finyu. Subiri kwanza.
Mimi nasema hivi. Hiyo hiyo tu, hiyo umesoma.
Subiri Yusufu. Yusufu.
Hiyo tu umesoma.
Yusufu. Peana mic.
Si tunasoma tu hiyo umesoma.
Sijamaliza. Usinikoroge. Usinikoroge na macho yako nne. Usinikoroge. Usinikoroge. Uache kwenda na wasiwasi, unasikia? Mungu anasema nitapitisha wema wangu wote juu yako. Kwa akili finyu ya Yusufu ni kusema kwamba kuna third person, na si kweli. Kwa hiyo katika Qur'ani Mungu anatumia lugha ya aina hiyo, haimaanishi kwamba kuna watatu. Qur'ani 100% ni maneno ya Mungu. Biblia 95% ni maneno ya watu walevi na wanyang'anyi. 2:97 Qur'ani. Wewe unafikiri Qur'ani kuna maneno ya mtu hapo? Ndio nataka kuninyang'anya ukoroge koroge. Usinipeleke mbio. 2:97 alafu arudi ajaribu kunini. Sasa anataka kuruka ile 66 akuje hapa koroge. Usinipeleke hivyo.
Haya mwalimu,
Alafu sikiliza Yusufu, nenda taratibu, fuata protocol. Peana maiki, peana. Sio kunyang'anya na unakatalia. Mkutano haiwezi enda hivyo.
Twende, sema
Sema, anayemfanyia ushindi Jibril,
anayemfanyia mshinde Jibrili.
anayemfanyia ushindi Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad,
Twende, twende,
usiwapelekee Mayahudi, ni bure, ni bure, hana kosa Jibril.
twende, ni bure, hana kosa Jibril. Twende.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'an moyoni mwako
Unaona, Mungu anasema hakika yeye Jibril ameteremsha Qur'ani moyoni mwa Muhammad. Twende.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu,
Unaona, kwa idhini ya Mungu.
sio kafanya kwa kupendelea kwake.
Kwa hiyo hakuna mawazo ya Muhammad. 66:1 na aya yote utakayotoka katika Qur'ani yote ni maneno ya Mungu, hakuna ya Muhammad. Kama iko unatoa unasema hii ni ya Muhammad kwa ushahidi hii. Mfano ulisema 66 si ya Mungu, sawa, unasema si ya Mungu, twende na akili yako hiyo ovyo. Wewe tuambie ni ya nani ili uwe mkweli, ama sivyo Waislamu? Sivyo ama si ndio hivyo? Twende draw. Mimi nimesema ya Mungu, nimetoa 2:97. Haya, wewe unakanusha. Sasa si ya Mungu, ya nani? Toa aya.
Ningependa tuongee tu kwa taratibu, kwa sauti nzuri, ndio hawa waelewe. Hatuwagombanishi, wamejitoa kuja kusimama hapa waelewe kile tunafundisha. Kwa hivyo ni mzuri tufundishe na sauti ya polepole na taratibu ambao watu wanaelewa, tusibishane.
Asante sana.
Na unaona unabishana peke yako.
Very good. Hakuna mbishi.
Ngoja,
Wewe ndio ufuate protocol na usinyang'anyane mic.
Qur'an nasema ewe mtume, mbona, kwa nini unaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu?
Haya.
Hapa anayeharamisha nani?
Mtume,
Na anayekihalalisha?
subiri, ameharamisha sheria ama amejiharamishia?
Ewe mtume, mbona, kwa nini unaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu, alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu?
Ehe.
Unatafuta radhi za wake zako. Anatafuta nini?
Radhi za wake zake Muhammad, kwa sababu alitaka kuwaridhisha wote kwa kitu ambayo ni halali, kwa hiyo akajiharamishia mwenyewe kwa kutaka kwake.
Anazitafuta kwa njia gani? Ehe.
Na kujiharamishia kitu si makosa. Hata Nabii Yaqub alayhi salam, chakula yote ilikuwa ni halali kwake, mwenyewe tu akajiharamishia ngamia mwenyewe tu. Kwa hiyo subiri kidogo, subiri nakueleza.
Nakusikiza.
Usichukulie kama kujiharamishia kitu kwamba ni makosa. Hata mimi saizi naweza kujiharamishia kula keki, kwani ni dhambi ndugu zangu? Niseme mimi sitakula pilau, jamani, ni dhambi? Sasa Muhammad kajiharamishia nini? Kajiharamishia kula asali, very simple. Sasa huyu anataka kuleta kitu big deal wakati ni small issue.
Ndio nakwambia, sikiza, tuongee tu, usigombane wewe mwenyewe peke yako.
Hata tugombani, mimi huzungumza hivyo,
Tulia, tulia. Wakati Muhammad anataka kuharamisha, wacha niseme asali. Muhammad anataka kuharamisha asali. Hiyo kuharamisha asali
sio kuharamisha.
amefanya nini?
Tumia lugha nzuri hivyo, peke yake,
Kujiharamishia. Ametaka kujiharamishia asali. Wakati anataka kujiharamishia asali, hii mambo ya kujiharamishia asali imetoka kwa mawazo ya nani?
Si mwenyewe nafsi yake ndiyo.
Mawazo ya Muhammad. Ikageuka ikawa neno la Allah.
Kwa nini haijakuwa neno Yusufu?
Si imeandikwa kwa Qur'an? Sasa neno la Allah
Hii ni kitu, subiri, hii haijakuwa, sio unavyoenda wewe Yusufu.
ilianza kwa mawazo ya Muhammad, sasa ni aya ya Qur'an.
Sikiliza, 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 sikiliza. Ikiwa Muhammad angeharamishia Waislamu asali, hapo ingekuwa mambo tofauti, lakini amejiharamishia mwenyewe. Jamani, kuna makosa gani? Niseme kwamba kuanzia leo mimi sivai kanzu, nitavaa kitu kama nini, pengine kama joho hivi tu, sio? Jamani, kuna makosa hapo?
Haujanielewa. Sijasema kuna makosa.
Mimi nakuelewa.
Nimesema hivi, hii mambo ya kuharamisha asali, kujiharamishia asali imeanza ndani ya mawazo ya Muhammad. Na maneno hayo kuanzia ndani ya mawazo ya Muhammad imetoka sasa iko ndani ya Qur'ani.
Kwani kuna subiri, subiri, subiri kidogo, subiri, subiri, subiri.
Sasa ni Allah amefanya nini? Ameteremsha. Allah ameteremsha nini? Mawazo ya Muhammad.
Mungu anaelezea tu yale kitendo ambacho alichofanya Muhammad, haina shida, kwa sababu kama angeharamishia watu ndio kuna makosa. Ukienda kwa njia hiyo, mpatie huyo kidogo nikuoneshe. Mwalimu, 3:2 Mwanzo. Acha nikuoneshe, usianze hapa kutusumbua sumbua ati wa mawazo ya Muhammad inapatikana ndani ya Qur'ani. Haya, 3:2 Mwanzo nikuoneshe kwa kitabu chako. Si unaangalia tu Qur'ani, pia angalia katika vitabu vyako, alafu ubongo na fikira itafunguka.
Haya mwalimu,
3:2 Mwanzo.
Ubongo na akili itafunguka wakati mwingine, lakini wakati ambapo kwamba wewe unakuwa akili umeifinya tu pali moja. 3:2
Ingawa yangu hapa imejifuta, inasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
ndiyo basi nyoka ni mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
aliyowafanya Bwana Mungu.
aliyewafanya Bwana Mungu.
Akamwambia mwanamke,
Sasa hii maneno ni ya nani hapa? Akamwambia nani? Mwanamke. Nani anamwambia mwanamke? Nani anamwambia mwanamke? Nyoka. Nyoka anamwambia mwanamke nini?
ati hivi ndivyo asema Mungu.
Subiri, unaona? Yaani yeye wakati Muhammad anapojiharamishia, Mungu akateremsha aya kuzungumzia kile kisa kwa Yusufu. Maneno yale ni mawazo ya Muhammad kwa sababu ya hikdi, chuki aliyokuwa juu ya Muhammad. Haya tunaiweka basi pembeni, tunarudi kwa Biblia. Kwa Biblia tunapata nyoka anasema, je, ati hivi ndivyo alivyosema Bwana Mungu? Sasa maneno ya nyoka inakuwaje maneno ya Mungu? Aje? Sijui mnanielewa, mnanielewa Islamu?
Na wewe
Subiri kidogo pale, mambo ya asali, Yusufu analeta big issue kwa Biblia yake. Nyoka anazungumza na maneno yale yanaandikwa, na ukimuuliza Yusufu maneno ya nini, atasema ni neno la Bwana. Tangu lini neno la nyoka ikakuwa neno la Bwana?
ni sawa.
Wewe acha bwana, usipeleke kwa hiyo style.
Nikujibu. Acha nikujibu hilo. Hilo umesema ni nyepesi.
Ah, hiyo mada imeisha, mada ishaisha, subiri.
Ni nyepesi. Qur'ani 7, Qur'ani 7, Qur'ani 7 16, anzia 16.
7 7:16.